Taarifa ya michezo sasa. Wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Kabarak walishinda medali kwenye mashindano ya uogeleaji nchini Morocco. Mashindano hayo yaliyoandaliwa mjini Agadir, Morocco, yalihusisha waogeleaji kutoka mataifa ya bara Afrika, Uropa na Asia na yalitumika kufuzu kwa mashindano ya dunia nchini Australia mwaka ujao. Zipa Okoth alijishindia nishani tatu katika shindano la life saving zikiwa za dhahabu, shaba na almasi. Philip Kipkazi alijishindia nishani ya shaba baada ya kuibuka mwogeleaji bora.
Shika hiyo unionyeshe. Congratulations. I have to be fair. Just two only. Yes. I can now.
The experience was really great. It was my first time to participate in such an event, and I managed to come back with some medals.
In my career, I would like to go to the championships, which will be held next year in Australia. And it's a way it will be in Australia. So we managed to proceed when we were in Agadir because we scooped medals. So we are looking forward to the championships in Australia.
As a university, we train our students, of course, from a Christian biblical perspective. And one of the key virtues that we would like our students to develop and demonstrate to the rest of the world is in the area of character building. And our students distinguish themselves in Morocco to the extent that the gentleman, Mr. Kipkazi, was actually named the overall best swimmer.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.